Bwana Mungu amezibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Bwana Mungu amezibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi. Kuzibuliwa sikio kuna tafsiri nini? Unaambiwa mambo ambayo huenda unayafahamu, lakini ulikuwa huyafahamu kwa undani au huyafahamu kabisa. Mungu atatumia watu mbalimbali, walimu mbalimbali watakaosema na wewe wakati huu. Vijana, ninajua mnafahamu vitu vingi sana na inawezekana mnafahamu vingi kuniliko. Ninaweza kukaa chini mkanifundisha mambo mengi sana, lakini naomba kwa kuwa mimi nimepata nafasi ya kusema na wewe, na wewe pata nafasi ya kusikiliza. Vijana, sasa hivi tuna changamoto ya kuwasaidia vijana. Mimi kama katekista, lakini kama mzazi pia, nina watoto 9, nimekueleza. Ninakutana na changamoto nyingi kwa utume ninaofanya, ninakutana na changamoto nyingi za wazazi na vijana. Ni kweli mahali fulani, kwa baadhi ya mambo wazazi nao wamepoteza mwelekeo, lakini ndugu yangu, kama Biblia yangu haisemi uongo, tutaenda kuona baadaye kwenye kitabu cha Yoshua, anasema hata kama mzazi wako amepungukiwa na ufahamu, umuie kwa upole. Tafsiri yake nini? Huwezi kujibizana na baba yako huku umesimama kama shemeji yako. Nilivyofundishwa mimi, mila na desturi za ujana wetu, hata watu wazima wakipita hapo wamebeba mzigo, utawapokea, uwasindikize, uendelee na yako. Hivi hicho kitu kinawezekana leo tena? Halo? Nilivyofundishwa mimi kijijini pale, padri akipita tunapiga magoti, kwa kuwa tunaamini anaweza kuwa anabeba Ekaristi kupeleka kwa wagonjwa. Leo ukipiga magoti padri akipita mbele, si wanakupeleka Mirembe, wanajua tu Mirembe wameenda. Hebu muulize jirani yako hicho kitu kipo kweli siku za leo? Muulize tu. Eti utaonekana kama zimechanganya au sio? Halo? Naongea na mtu eti? Aha. Sasa nimesema maadili ni neno pana, lakini hoja yangu ya kwanza kabla ya kujikita kule nimesema naomba Mungu akusaidie. Mungu akupe neema ya usikivu. Usikivu ni neema. Kusikia ni neema, na sio kila mtu anaweza kusikia na kuelewa. Naomba Mungu akusaidie kusikia na kuelewa. Naomba Mungu akupe neema, kijana wangu, mambo haya unayoyasikia yakusaidie. Sasa bahati mbaya, uziwi na upofu unaozungumzwa kwenye maandiko tuliyoyaona hapa, nikienda polepole nikudokolee, naweza kukuonyesha kwa mfano. Angalia kitabu cha Mithali sura ya 27 aya ya 22. Mithali 27:22. Kiswahili cha Biblia yangu kinasema, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake haumtoki. Yesu, Maria na Yosefu. Hivi na Kiswahili chenu na nyie kinaongea kama yangu? Wacha nirudie yangu. Inasema hivi, hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautoki. Maana yake nini? Chukua kichwa cha mpumbavu, chukua mahindi, koboa kwenye kinu, mahindi yatatoa pumba, lakini upumbavu wa mpumbavu umemng'ang'ania kichwani, hataelewa. Naomba Mungu usiwe kijana mpumbavu ambaye utapitwa na madini, utapitwa na semina hizi ambazo Mungu ameandaa walimu mbalimbali kwa ajili yako. Watakuja hapa labda mapadri, masista, makatekista, walei wa kawaida, watakuwa hapa wakikusemesha maneno haya na yale. Ndugu yangu, naomba Mungu yawe ya faida kwako. Shika kichwa ya jirani yako, muulize cha mwenye hekima au cha mpumbavu. Wewe muulize tu, usiogope. Sasa ule wako uliyekaa karibu na sister, umshike sister, mimi simo.
Sakramenti ya Nyie watoto wa Mungu, naomba usikilize na Mungu akusaidie. Naomba niirudie hiyo sentensi jinsi ilivyo. Mithali, unajua kuna maneno mengine kwenye Biblia mpaka unajiuliza huyu mwandishi alikuwa anawaza nini? Ndio hivyo Roho Mtakatifu alimvuvia kuandika. Hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kibunyi pamoja na ngano, upumbavu wake hautoki. Samahani, nyinyi hapa kwenu mlioko hapa haya matatizo hamna. Naomba nitolee mfano wa kule nilikotoka mimi. Unajua mimi mazingira niliyotoka huko mwenzenu ni yanatia huruma sana. Mimi nilikotoka leo vijana wanatia huruma. Nyinyi hapa haya ninayowaeleza hayawahusu. Nasemea kule, kwa hiyo msinikoti vibaya jamani, au sio? Kule nilikotoka, hebu semeni pole. Asanteni sana. Kweli namaanisha ndugu zangu. Yaani nilikotoka mimi vijana wanatia huruma. Naomba Mungu siku wataamua Simba na Yanga kucheza mpira asubuhi, vijana wote hawasali. Kule nilikozaliwa mimi vijana wanajua wachezaji wa timu ya mpira kuliko sala ya baba yetu. Kule nilikozaliwa mimi vijana wanajua mshahara wa mcheza mpira kuliko maandiko, kuliko neno la Mungu. Yaani wanajua wacheza mpira wa Chelsea, Manchester na mshahara shilingi ngapi, na wanaweza wakakupigia hesabu mpaka wanakwambia kwa dakika shilingi ngapi, kwa saa shilingi ngapi, kwa siku shilingi ngapi. Yeye mwenyewe anaongea hivyo, hata hela ya kwenda kuangalia mpira kapewa na mchumba au mama yake. Lakini nyinyi haya ni kwa vile tu nyinyi ni watu wema, nyinyi ni Wakatoliki wazuri, haya hamuelewi ninachosema. Na waeleza ukweli kutoka vilindi vya moyo wangu. Sasa hivi tunavyoongea, mpira una heshima kuliko imani, kuliko kanisa. Kule kwangu, hapa kwenu nyinyi haya mnakotoka huko, nyinyi ni watu wema, nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Mshike jirani yako mkono, mwambie usiwe kama vijana wa kule kwa katekista, mwambie hivyo. Jamani, naomba kwanza tuelewane vizuri. Mimi sina tabu na mpira. Kwanza mimi mwenyewe nimecheza mpira, nimecheza mpaka ligi daraja la kwanza, sina matatizo. Kwa hiyo naujua mpira. Mimi sina tabu na mpira. Nina tabu na mpira unapochukua nafasi ya Mungu ndani ya maisha ya mtu. Hiyo ndio inayonisumbua mimi. Ninaona huruma kijana hajawahi kuvaa t-shirt iliyoandikwa Jumuiya ya Mtakatifu Rita, Jumuiya ya Padri Pio, hajawahi kuvaa, isipokuwa namfahamu kabisa huyu kabisa anaitwa Masanja tunamjua, huyu anaitwa Mazengo tunamjua, lakini amevaa t-shirt hapa nyuma imeandikwa Messi, Cristiano Ronaldo. Yaani hata ukoo wa baba yake havai, anavaa. Hebu muangalie kwanza, muulize hivi zinakutosha sawa sawa, muulize vizuri. Hajavaa t-shirt imeandikwa Viwawa, hana. Na hiyo pesa ya kununua hiyo t-shirt ya Viwawa ata complain, lakini ikija ya mpira kwa gharama yoyote anachukua. Unagundua tu huyu kwake, sema yote, usiguse mpira. Sasa nyinyi hapa hamna matatizo, nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Angalau nyinyi mna afadhali, mnaonekana hata mnanishangaa tu kwa kuwa haya mambo ninayoongea kwenu mageni. Ndugu zangu, mimi sina tabu na mpira, maana mimi mwenyewe ni mcheza mpira. Bahati nzuri mimi ni Ihefu. Si mnipigie hata makofi basi. Sasa mimi ni Ihefu. Mmeelewa kwamba mimi ni Ihefu eh? Nyie ni vijana wazuri sana. Na mimi nimeamua kuishabikia Ihefu kwa sababu nimeona ina washabiki wachache. Kwa hiyo nitajitahidi kuipigia upatu inavyowezekana. Sasa nisikilize, kuwa Ihefu, kuwa Azam na vyovyote vile, lakini kama hiyo Azam inaweza kuchukua muda wangu, ninajifunza na kufuatilia kuliko ninavyofuatilia mambo ya kiroho. Hii inataka kumaanisha ndimi Bwana Mungu wako usiabudu. Mpira unachukua nafasi ya Mungu kwenye maisha. Sasa mimi nimejaribu kufanya mikesha ya vijana. Mikesha tu. Jamani, si mnajua kuna mikesha ya sala, si ndio? Vijana wengi wanasema mkesha mpaka asubuhi hatuwezi bwana. Lakini rafiki yangu, vijana kwenye kombe la dunia huwa wanakesha. Huku kwenu nyie hamwezi kuelewa kwa sababu haya mambo ni mageni. Anaweza kukesha kwenye kombe la dunia, mwambie akeshe kwenye kuabudu Ekaristi, utamtafuta. Yaani huo ni msiba wa kitaifa.
Shike jirani yako mkono, mwambie najua wewe hujaambukizwa, lakini naomba usiambukizwe. Wewe mwambie tu namna hiyo. Okay. Okay. Mi sina tatizo la kuvaa, sina tatizo. Mimi Katekista Vincent sina tatizo. Na kwa kweli vimodo, pigeni jamani, vimodo. Pigeni mpendeze. Sasa mkivaa suruali kama mimi Katekista Vincent, ndugu yangu, kuna mahali utakuwa umemisi, kuna vitu utavikosa baadaye. Lakini sasa ile ya kuvaa suruali huku nyuma kama zina maparachichi, hiyo ndo sijaelewa. Hebu mshike mkono jirani yako muulize, hivi zile nguo za maparachichi na unavaaga? Muulize kwanza. Vijana, sijui nikitaka kusema maadili niguse wapi niache wapi. Siku moja nilipanda kwenye daladala, konda ametuvalia ile suruali ya maparachichi, alafu mimi na watoto ndani. Kwa kweli unatamani kushuka, lakini tabu haikuwa tu suruali yenye maparachichi, chupi alionayo mtumishi. Sina hakika kama ile chupi ilikuwa imekutana na maji ndani ya miezi 6 mpaka 9. Naomba mnisamehe kwa kunyoosha na kiwembe. Wacha tunyooshe tu. Tutasema nguo ya ndani ipi ya nje hamjatueleza. Wacha tunyooshe tu. Yaani kwa kweli kabisa. Na mimi nikaenda nikamsaidia, nikaichukua ile suruali nikaipandisha, nikamwambia naona umekosa mkanda, sijui nikusaidie wangu maana yangu inanishika. We mzee wewe, nyi wazee wengine mna mikosi hivi, umeamkia mkono gani? Akamwambia dereva wake, dereva naomba tafuta konda mwingine, naona mzee ana nuksi ameniamkia huyu. Mzee nikatae, mzee nikatae, mzee nikatae. Mimi nikamwangalia nikasema, Katekista Vincent, utapigwa bure kwenye daladala mbele ya watoto wako. Kweli jamani, hivi ukivaa hivyo tukakupiga picha kesho kutwa tukawaonyesha watoto wako, huyu ndo baba yenu anayetembea, vitako vyenyewe utavieleweki vya popo au vya binadamu. Hebu mshike mkono, asifanye hajakuelewa. Hebu muulize, hivi una matatizo gani? Muulize kwanza. Mimi ni mshamba kidogo, mtanivumilia kwa ushamba wangu. Nimeshawaambia mimi ni mzee, babu wa wajukuu wanne, kwa hiyo naomba mnivumilie ushamba wangu, usiwakoseshe amani. Miezi kama miwili hivi iliyopita nilikuwa nimealikwa kwenda jimbo la Kahama, na kwa kweli nilikuwa na program fulani hapa mjini, ilinilazimu nisafiri usiku, na nilipoondoka na magari ya usiku nilipata gari hizi wanazoita IT. Kwa hivi, na yule jamaa alikuwa na gari nzuri, ila alikimbia. Sina hakika ni kwa akili zake au alikuwa ameongeza na moshi, sina hakika, lakini alikimbia. Tuliondoka pale four way wanaita saa 5, saa 9:30 tulikuwa Kahama. Unaweza ukaelewa. Lakini mimi nilikuwa nimechoka, nimeiva. Kwa hiyo mimi nililala pamoja na hizo mbio. Unajua ukikuta gari inakimbia saa nyingine hata usingizi unapaa. Alo, mimi nililala vizuri sana. Nilikuwa nimechoka kwa kweli. Sasa hiyo saa 9 nikasema nisimsumbue paroko. Nimeshaenda jimbo la Kahama mara kadhaa, kwa hiyo ninawafahamu vijana na bodaboda. Nikawapigia vijana, bwana mimi nitafika kwa kuchelewa. Mmoja akasema mimi bwana kesha na gari zinaposhusha utanipata pale. Kweli kwa bahati nikapiga simu moja tu, akaniambia niko karibu, na muda mfupi tu akawa amefika, akanichukua. Akasema sasa nikupitishe njia za katikati, samahani mzee. Sasa hakuna shida, cha maana nifike tu na iwe salama bwana, tusikamatwe huko njiani tukasumbuliwa na vibaka.
Akanipitisha njia moja imejaa wadada, kama ingekuwa ni hapa kwetu mimi ningesema labda kati ya darasa la 5 na la 6, wamejaa kwenye ile barabara. Kwanza kwa kuwa sijazoea kuona wadada wengi namna hiyo usiku, nikafikiri mambo matatu: au sherehe, au msiba, au wanga. Inawezekana tumepita katikati ya mkutano wa wanga. Sasa kilichofanya nione niwaze ni wanga zaidi, wale wadada walikuwa wamevaa suti ya Adamu na Eva. Nikamwambia yule kijana, ni nini hichi? Akasema, mzee, mbona haya mambo ya kawaida tu, kwanza hawa wachache. Nikamwambia, yani wanafanya nini? Akasema, mzee, hapa hata wewe ukisimama hapa ni 2000 mbili tu. Hebu muangalie jirani yako vizuri. Ukiona kope zinabonyea unaweza kukuta na yeye ni wa 2000 mbili tu kaja hapa. Yesu wangu. Unajua niliona kama naona muujiza. Alafu mahali penyewe sikutegemea. Nikamwambia, hivi unaongea nini? Akasema, ha? Mzee, unashangaa nini? Kageuza pikipiki, nikamwambia, usinipeleke. Akasema, sikupeleki huko. Sasa tunaongea, yeye ameshaongeza mwendo, kanipeleka barabara nyingine. Tukapita, akaniambia, mzee, hii bukubuku. Tumepita mtaa mwingine, bukubuku, asema yani. Halafu nikakuta pale kuna wazee wengine kuliko mimi na wenyewe wamo kwenye foleni ya bukubuku. Nawaambia ukweli, nikasimama nikamwambia yule jamaa, naomba usimamishe ujinga, usinitanie. Alo, wale wadada wanajibetua kifua, anakwambia mimi kifua changu bado mpya kabisa, wewe mwenyewe angalia. Buku tu. Halafu wanaleta mkono wake Yerusalemu, ni wewe mwenyewe tu yani. Naomba usinikoti vibaya, sikilize. Unajua tunapoongelea maadili tuko kwenye dunia ambayo hata wewe unaishi na hao ni kaka zetu na dada zetu, na inawezekana hata wewe kule unaenda na huku unakuja. Maana hatuna protector hapa ya kuangalia, screen protector hatuna. Mwangalie jirani yako, ukiona macho yanakuogopa ogopa, yumo ila tu kimtindo mtindo. Nyie vijana nisikilize, mimi nakueleza, mimi mwenzako nilikutana nayo juzi. Tukapanda pikipiki yetu tumeondoka. Nilikuwa najiuliza maswali, wale wazee watu wazima niliowaona pale, maelezo aliyonieleza yule kijana, hawa bukubuku. Kijana nilimuuliza maswali mawili matatu, nikamwambia kwa mtindo huu nyinyi waendesha bodaboda mtapona kweli? Akasema, mzee, ndio maana unaona bodaboda wengi au hatuowi, wengine tunakwambia tuko kwenye mkesha, hatukeshi, tunakesha na haya. Akasema, mzee, nakwambia ukweli mzee, sisi vijana kanisani nyie mtatungoja sana. Sasa tunapoongelea maadili ni eneo pana, sijui nitagusa na kuacha wapi, lakini naomba unisamehe kwa lugha nitakayoitumia. Kijana, usinikasirikie, nivumilie. Nikaja kugundua, nilienda kufanya semina kwenye chuo fulani hapa Tanzania ya wanachuo. Wakati tunafanya ile semina, vijana wengi walikuja kwenye ushauri, tunazungumza kutokana na aina ya semina tuliyotoa. Vijana wanaokuja pale, kila mtu anasema mahusiano, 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 na wote wameumizwa kwenye mahusiano. Na sasa kama wote wameumizwa, maana yake hawa ni watu wema wamekutana na wabaya, lakini kila anayekuja kaumizwa, kaumizwa, kaumizwa. Nikaja kupata mangamuzi mapya ambayo nilikuwa sifahamu. Swala la usafi wa moyo, dunia hii tunayoongea sasa hivi tusiongee hilo, ni agenda mpya ngumu, haizungumziki. Nini? Baada ya mazungumzo na vijana muda mrefu, walikuja mabinti wanne wanaongelea kijana. Namna wanavyoongea unaona kama wanaongelea kijana mmoja. Lakini baadaye alikuja kijana akasema, mzee, mimi inawezekana Mungu amekuleta hapa kwa ajili yangu. Sijawahi kuongea na mtu, sijawahi kuungama na nakomunika kila siku. Baba, naomba nikuite baba. Mimi maisha ya familia inayotoka ina maisha magumu sana. Soma yangu mimi nimesoma kwa tabu.
Nilipokuja hapa nimekuta kuna wenzetu wanaishi, mimi ninaishi kwa tabu, mimi sina uhakika wa chakula. Yaani swala la chakula kwangu nikikutana nacho ni neema, na binafsi kama nina uwezo ninakula jioni, lakini wakati mwingine hata jioni naweza kunywa chai kwa mkate. Sasa kila siku wenzako wanakutoa out, wenzako wanafanya hiki na hiki. Kama kijana na mimi natamani kufanya. Baba, mimi nakueleza ukweli, nina mahusiano na wasichana zaidi ya 30 hapa chuoni. Mmoja ni wa kunipa vocha, mmoja ni wa kunipa lunch, mmoja ni wa kutoa fotokopi ninapohitajika kutoa fotokopi za masomo, sina uwezo. Yaani mmoja ananilipia kodi na wote nimewahakikishia na waoa. Lakini baba, mimi nimefanya hivyo kwa sababu sijui niishi, yani haya ndio maisha yangu kwa lugha rahisi. Nikagundua inaonekana moja ya kijana aliyesemwa pale yupo. Lakini binti mmoja aliniambia kitu kipya kabisa ambacho nilikuwa sijasikia kabla. Akasema amekutana na kundi pale chuo lililomweleza, tulipokuwa shule ya msingi tulikuwa watoto wadogo, tulipokuwa sekondari tulikuwa tunalindwa na viboko. Dunia ndo hii ya hapa chuoni tu, ukimaliza unaweza ukapata kazi na kuolewa ukaingia kwenye heshima. Kwa kama ni kutumia dunia, itumie sasa, hamna nafasi nyingine. Kwa yeye alikuwa anatumia dunia. Mshike mkono jirani yako, mwambie hata wewe sielewi kama unaitumia dunia au inakutumia. Wewe mwambie tu, usiogope. Naomba kwanza unisamehe kwa kitu ninachokueleza. Mimi nilikuwa nimekataa kufanya semina za vijana kwa miaka mingi sana, na nilikuwa nina sababu ambazo mimi mwenyewe nilikuwa naziamini. Siku moja, nina watoto wakubwa sasa, mtoto wangu mkubwa ana miaka zaidi ya 30. Mimi ni mzee, sio wa kuungaunga na super glue, mimi ni wa ukweli. Na nimeacha hapa mvi makusudi kwa sababu siku hizi wazee wanapaka piko, vijana wanaweka bridge. Kwa hiyo tunapishana. Mimi nimeamua zibaki hizi ni za ukweli, hizi sio za kuungaunga, hizi za ukweli. Sasa unisikilize kidogo vizuri. Nikagundua kwamba kumbe wadada wa siku hizi hawajafundishwa tena kufunika daftari, na vijana wa siku hizi hawajafundishwa tena kuweka kalamu zao vizibo. Kalamu za vijana hazina vizibo na madaftari ya wadada na yenyewe hayafunikwi. Yaani yeyote anayetaka kuandika dakika yote, wewe unachora au unaandika. Mwenye penseli anakuja, mwenye makapeni anakuja, mwenye wino anakuja. Jamani, mimi naongelea madaftari, si ndio jamani? Halafu kitu kinachoniogopesha zaidi, inaonekana simu za wadada ni multipurpose. Unajua hii simu yangu imewekwa hapa inatumia chaja baba, lakini inaonekana hizi simu za wadada pini nyembamba, pini fupi, pini ndefu, pini bapa, zote zina chaji. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie we simu yako ni ya namna gani hiyo? Mshike mkono, usimwachie bwana. Mwambie sio kila mtu ana chaji chaji tu, wewe mwambie hivyo, usiogope. Na kama umekaa na mkaka, mwambie hiyo kalamu yako weka kizibo, kuna wakati wake maalum. Vijana wa sasa kalamu hazina vizibo, na wadada wa sasa daftari haijawahi kufunikwa. Baada ya kufuatilia mambo mengi, kuna vitu vingi tunaweza kuvizungumza, lakini hichi ninajiridhisha ni sababu moja kubwa. Hizi simu zinaitwa simu janja, zina vitu vingi vizuri. Simu kama simu sio dhambi wala sio utakatifu. Nasema simu kama simu sio dhambi wala sio utakatifu. Namna utakavyoitumia simu inaweza kuwa dhambi au utakatifu. Simu ni kitu kizuri sana, lakini kuna mtafiti mmoja wa mambo ya kisaikolojia ameandika, ukiwa na uwezo wa kuangalia haya mapicha ya pornography Hautaweza kutawala mwili wako. Vijana wa sasa hivi unamchukua tu unasukuma kama kusukuma tembo kwa ubua. Hawana uwezo wa kutawala ubongo wao. Ungeniambia mimi nikae na nyinyi muda mrefu, ningefundisha somo la kuponya akili. Biblia hii ni tajiri sana. Nikikamata somo la uponyaji wa akili, tuanze kudili na akili yako imeshaathirika. Na waeleza ukweli, vijana wengi ni waathirika. Na kuna vijana wameshindwa kujitoa. Na kuthibitishia, kwa sababu vitu vingine tumevifanyia research. Nina timu ya watu zaidi ya 8, tumetembea walau East Africa hapa, tumeenda majimbo mengi, tumeongea na watu wa rika tofauti tofauti. Kwa nini vijana leo hawana uwezo wa kutawala miili yao? Samahani, usinikoti vibaya. Moshi bado wanajitahidi, lakini tumeenda kupeleleza tukaja kukuta kitu kingine kipya kiko Moshi. Vijana wanasema lazima msichana umuoe akiwa bikira. Kwa hiyo sasa wanakuachia mabanda ya uwani yatumie unavyoweza, lakini huko sebuleni huko nipeleka kwa baba. Kwa hiyo unaweza ukaoa binti ukaona bikira, ukaona umeoa Mtakatifu Makirindo, umeingia cha kike. Nakueleza. Okay. Ndugu zangu, tusipoweza kutawala hizi simu, tutaongoza kwenda motoni mchana kweupe, lakini hatutaweza kutawala miili yetu. Vijana hawawezi wengi. Ukishajiingiza kwenye kutazama haya mapicha, ni ulevi kama ulevi mwingine unaofahamu. Tofauti ya wewe na mvuta bangi, mvuta bangi tu anatuletea tabu mtaani, lakini na wewe pia tuna tabu kwa watoto wetu wa kike na wa kiume, na wewe mwenyewe hauko salama. Ndugu zangu, mahusiano yapo, Mungu ameyaweka, lakini yana utaratibu. Hebu mshike jirani yako asijifanye hajakuelewa. Mwangalie vizuri, mbona unamwangalia vibaya? Kwani una bifu naye? Mwambie mahusiano yapo, lakini kuna utaratibu. Mwambie hata mbwa wana utaratibu. Mungu atusamehe na atusaidie. Mungu atusamehe na atusaidie. Nimekutana na kesi hata mwezi mmoja haujapita. Kijana wa kiume, mtoto wa baba mkubwa, amemuita dada yake, mtoto wa baba mdogo. Huwa anamtamani kusema hawezi. Kifuatacho ITV kamfungulia simu, akamwambia, hii dada, yani watu wana mambo, hebu angalia wanachofanya. Dada naye akili ya kwamba huyu anania haipo. Dada akasema, sasa unanionyesha ujinga kama unanisi, unaangalia tu haya si hapo tu. Dada amekaa anaangalia, jamaa amemgeuza dada. Dada wa baba mkubwa na baba mdogo, 100%. Huyu dada ameitwa na shangazi yake sister kwenye semina ya vijana. Amemaliza form 6, anajiandaa kwenda chuo. Sister amesoma mambo ya maadili, malezi na maadili na nini, akaona nisaidie hawa watoto. Na kaka zake wana uwezo wa kuwatumia nauli na nini, yani just kuunganisha tu. Sister akamuita, kwa hiyo akaja kwenye hiyo semina. Binti, wakati tunafundisha sasa pale tulifundisha haya mambo ya utandawazi, yule binti alilia. Kwanza anajisikia fedheha kaka yake wa baba mkubwa. Sasa akitumwa kwenda pale kwa baba mkubwa, hata kama ametumwa na wazazi, uhuru na amani hana. Alafu jamaa linamwambia lazima tuendelee, mbona tulishaanza? Jamani, hizi simu hizi hatuwezi kuongelea.
Kuna vitu vingi sana ndani ya hizi simu. Lakini hivi vitu uamuzi wa kuvitumia ni wewe, kwa sababu ukitaka kufungua majisterio ya kanisa iko huku, hiyo ndio hujawahi kwenda kuitazama. Hujawahi kufungua majisterio ya kanisa ujifunze vitu kuhusu kanisa. Nakubali sisi wazazi tuna mchango. Nilikwenda kufanya semina ya watoto wadogo parokia moja hapa hapa jimbo la Dodoma, Mpwapwa. Nilikutana na watoto zaidi ya 400. Kwanza nilifurahi, watoto zaidi ya 400, kitu kizuri sana. Niliuliza wale watoto, wale ambao nyumbani mna sinema ya Yesu, watoto zaidi ya 400, kulikuwa na mikono 12 kama mitume. Ni familia 12 tu wameshaona sinema ya Yesu na nyumbani wana sinema ya Yesu. Haikutokea familia hata moja ambayo nyumbani kuna picha ya Mtakatifu Margaret, sijui Padre Pio, sijui hata moja. Wenye sinema ya Kanumba na Kanumba kafa karibu robo tatu. Mwangalie jirani yako, mwambie na sinema zote za Kanumba bado unazo, tuwe mamie tu wala usiogope. Sasa mimi nilikuwa mshamba mshamba kwa sababu mimi siangalii hata taarifa ya habari, nakosaga time. Nikauliza, vitu gani mnavyopenda? Watoto walinitajia majina ya movie siyajui. Nilitajiwa la kwanza Ottoman, ilibidi niende nikafuatilia. Wangapi? Mmoja alipotaja Ottoman, wangapi mnajua Ottoman? Kanisa zima, watoto wote wanajua Ottoman ni nini, wote. Hawajawahi kuona hata mashahidi wa Uganda. Na nyinyi wazazi kesho msije mkafikiri kwamba wazazi wenu tu ndio wabaya. Hujui wewe utakosea wapi kwa ajili ya nini, namna gani. Halo, tuna padri hapa, karibu tusalimie baba, karibu tusalimie father. Father wengine hawajakuona, karibu hapa mbele. Hamna shida father, karibu. Haya, asante. Jamani, naomba tukubaliane tu. Naomba tukubaliane nyie watu wa Mungu. Mimi sina matatizo. Ushamba wangu nakubali. Inawezekana kweli nimepitwa na wakati. Lakini jamani, kweli nimepitwa na wakati na hawa vijana wenzangu wanaovaa suruali hazijulikani zina ubuyu au maparachichi nyuma, nao wamenizidi hawa kweli. Sharobaro. Usharobaro ni kitu kizuri kama unautumia vizuri, kwa sababu mwisho wa siku kweli wewe ni kijana, hatuwezi tukakwambia uanze kuishi kama mzee wa miaka 50 wakati wewe rafiki yangu uko 50s. Sawa, tumia ujana wako, ishi vizuri, vaa, piga pamba. Hata mimi nataka nione mtoto wangu kapiga pamba kapendeza, au sio bwana? Suka nywele, wacha nywele iwe ndefu, nakubali mtu wa Mungu. Lakini hiyo ya kutembea tena visiwa vimekaa hapa umevisaidia, mara viko nje kama busta, si mmevaa badala ya kuvaa sidiria mnasema booster. Yaani nyie shida yenu mnataka sisi wanaume tukiona vimaziwa vyenu miili yote iseme milele amina, milele amina, milele amina. Nini? Hapo ndo kuna shida inaanza. Nakubali, vaa vizuri, nakubali. Lakini ndugu yangu, sasa tena hii ya kutembea maungo yote umeanika kama vile matangazo ya Coca-Cola. Haya, wamekuja sasa. Kijana mmoja alitoa mada fulani, nilipenda lugha aliyoitumia. Akasema hivi, biashara matangazo, ukitangaza bidhaa tutaifuatilia, lakini hatutaipa thamani. Kwa kuwa Waswahili wanasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Yule kijana kwenye mada yake akasema, nyinyi wadada mnaovaa hizo nguo zimewabana za kulalia, nyie mmezigeuza ndo za kutembelea. Na ushahidi wa kibiblia upo kwamba hizo nguo ni za kulalia. Nitakuonyesha siku ikituruhusu, kama muda utaturuhusu. Nisikilize. Wakukutafuta wataonekana, lakini wakukuoa hawataonekana. Kwa jinsi ulivyovaa.
Hakikishia, tema mate chini. Hizo nguo zako hizo unazovaa za kutaka kuturusha roho, utaturusha. Sisi wanaume saikolojia yetu ilivyoumbwa huwa hatufurahi kuona mapaja. Yaani sisi tukiona mapaja ya mdada mwili wote unaanza milele amina, milele amina. Hata kama hujasalimiwa unaitikia tu. Hiyo sio kwamba tunataka kuwa hivyo, hilo ni jambo la kisaikolojia tu. Lakini rafiki yangu, wewe utatusumbua hivyo barabarani, wakukutamani wapo, lakini wakukuoa subiri Yesu aje. Hiyo utapata. Mshike mkono asijifanye anakupotezea. Mwambie wakukutamanisha umewapata, wakukuoa subiri. Ninyooshe au nipunguze? Mbona mnaongea kwa kusitasita? Ninyooshe au nipunguze? Ninyooshe na kiwembe au ninyooshe na kalamu? Naomba sasa, bahati mbaya sikuandaa makaratasi, nilitaka kufanya hivyo lakini muda haukuniruhusu, lakini naomba upige picha hapa kichwani. Nilitaka tufanye kwa vitendo. Nilitaka niwanunulie makaratasi plain paper na marker pen na niwaletee peni. We chukua daftari au karatasi, andika na penseli, rudia maandishi yale yale, andika na kalamu ya nyekundu, halafu andika tena na kalamu nyeusi, halafu andika tena na kalamu ya bluu, halafu andika na marker pen. Kwenye hiyo hiyo karatasi moja itakuwa nini? Nakueleza, hata kama umeandika vizuri kiasi gani itakuwa uchafu. Hivyo hivyo ilivyo nyie wadada, msipofunika madaftari yenu. Kila kalamu inakuja kusaini, kila kalamu ina saini. Na jamani, wengine hamuolewi kwa sababu ilibidi muwe masista. Wote mnataka kuolewa. Mbona wanaume wenyewe tuko wachache na nyewe mnang'ang'ania kuoa? Tutawaoa wangapi? Hebu mshike jirani yako mkono, muulize sasa mtaolewa wangapi? Ukiona akushiki mkono ujue anataka kuolewa huyo. Wengine mliitwa kuwa watawa, wengine mmeitwa kuwa mapadre. Sasa wenyewe mmeng'ang'ania wote tukae mtaani. Jamani, kuna wengine Mungu hakuwaita huku mtaani. Ndio maana hata maisha huku mtaani yanawasumbua. Mnalazimisha, sio wito wenu. Hebu kaa chini tena utulie. Kijana mmoja aliniambia kitu kizuri nilikipenda, sio kizuri kwa cha kufurahisha, lakini kizuri cha kujifunza. Akasema, katekista, mimi nikiona masista wanavyoweka nadhiri, yani natamani niende shirikani saa hiyo hiyo. Lakini nikimuona msichana amevaa shela anafunga ndoa, natamani wa kunioa dakika hiyo hiyo. Mpaka sasa yeye anatamani wote, hajui anatakiwa aende wapi. Hebu muulize na jirani yako, hivi na wewe uliitwaga wapi? Hebu muulize bwana. Sasa hizi dakika zangu chache zilizobaki, naomba nirudi kwenye kitabu cha Yoshua bin Sira. Hizi dakika zangu chache zilizobaki, naomba nirudi kwenye kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3. Nitatumia huo muda vizuri tu. Nilisema aya ya kwanza mpaka ya 16. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 16. Sasa hata kama sitamaliza, lakini tutakuwa tumeelewana kwa kiasi kikubwa. Mwanangu, nisikilize mimi baba yenu na kutenda kama haya ili mfanikiwe. Wale wenye simu sasa, hiyo mtapata tu kwa vitabu vya Kiingereza. Vya Kiswahili vyote vilivyoko kwenye visimu havina Yoshua bin Sira, vina Yoshua. Kuna Yoshua wawili. Yoshua bin Sira ni Biblia za Kikatoliki tu utapata. Hizi Biblia za Kiprotestanti zilizoko kwenye simu zenu hamwezi kupata. Na sijajua kwa nini Biblia za Kikatoliki za Kiswahili hazijawekwa. Msiniulize mimi swali, akija padri muulizeni. Halo? Haya, twende pamoja. Mwanangu, nisikilize mimi baba yenu na kutenda kama haya ili mfanikiwe. Mandhari Bwana amempa baba utukufu mintarafuana. Narudia hiyo sentensi. Mandhari Bwana amempa baba utukufu mintarafuana. Maadamu Mungu amempa baba utukufu juu ya watoto wake. Mintarafuana, juu ya watoto wake. Yaani Kuna utukufu wa Mungu kwa mzazi wako wewe kijana ulioko hapa. Wazazi wako kuna utukufu Mungu ameuweka. Huu utukufu huu nikipata nafasi, nyie vijana, kwenye mada yangu ya mchana nitaenda kuwaonyesha. Ukipoteza huu utukufu, soma mpaka ukute no class. Hata kama ukichaguliwa uje uwe mkuu wa mkoa au waziri mkuu, hautakaa kiti ukatosha. Namna gani tutakutana mchana? Amheshimuye babaye anafanya upatanisho wa dhambi, naye amtukuzaye mamaye huweka akiba iliyo azizi. Amheshimuye babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Unataka kuja kufurahia ndoa yako na watoto wako? Heshimu babako, heshimu mamako. Unataka ndoa yako mwenyewe ingie kwenye matatizo? Chukia babako, chukia mamako. Subiri watoto wako watakachokufanyia mara tatu ya hicho ulichofanyia babako na mamako. Kwa hiyo usije ukafikiri kuna mtu unamkomoa. Tunapoongea maadili ni kukosa heshima, iwe kwa wazazi, iwe kwa jamii, iwe kwa kanisa, iwe na kadhalika. Ni kujikosea heshima mwenyewe. Amtukuzaye babaye ataongezewa siku zake. Unataka kuishi muda mrefu? So simple. Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri. Huo utukufu ndio unaokupa heri. Heri ni kufurahia maisha, uwe padri, uwe sister, uwe rais, uwe askofu, uwe vyovyote, uwe mbunge, uwe mkulima. Unataka kupata heri, babako na mamako. Una bifu na babako na mamako, kokote unakokwenda wewe lazima watu wawe na bifu na wewe, na wewe utajua sababu. Naongea na mtu, katekista, mimi watu wananichukia sijui kwa nini. Kaa vizuri na babako na mamako, so simple. Hairuhusiwi wewe watu kukuchukia huku duniani kama unakaa vizuri na babako na mamako, unakaa vizuri na walezi wako. Ukikaa na hao watu vizuri wakakunenea mema, duniani ukichukiwa, mimi naacha Ukristo. Hakipo hicho kitu chini ya jua. Tutakuwa tunapoteza muda huko kanisani. Unataka huku duniani watu wakudhulumu, watu wakuharibie maisha yako, wakuharibie familia, hata ukipata kazi usije kuifurahia. Rahisi sana. Haribu maisha, haribu heshima yako, haribu maadili yako. Rahisi sana. Okay. Na ukiwatumikia wazazi kama mabwana katika neno na katika tendo, muheshimu baba yako ili baraka zote zikujilie kutoka kwake. Bahati mbaya au isivyo bahati, nikiongea Kiswahili kizuri, isivyo bahati, wamama wengi wamefanya makosa haya. Baba wanagombana na baba, anawaambia watoto, baba yenu kanifanya, baba yenu kani. Yaani anasahau kwamba yule ni baba yangu, sio shemeji yangu. Baba ni Mungu kwangu. Unaponiambia mabaya ya baba yangu, hiyo ni kama kunilaani 100%. Sasa hii sio yenu, lakini ni yenu kwa upande mwingine. Nitakwambia kwa nini. Tulia kwanza. Aha, ningekuwa na wazazi wenu hapa ningeenda zaidi. Usijisifu hata kumwaibisha baba yako, maana aibu ya baba yako sio utukufu wako. Kijana uliyekaa hapa, baba yako awe mlevi, awe mshirikina, awe muongo, awe hasali, huyo ndo baba yako umepewaga, hamna mwingine. Na heshima na baraka utakazopata, heri utakayoipata huko duniani inatokana na baba yako. It's not otherwise. Ukitaka kujua kwamba baba kapewa uzito kiasi gani, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 27. Angalia wakati Yakobo na Esau wanatafuta baraka kwa Isaka. Mama alishajua kwamba mzee Isaka amemwambia Esau, nenda katafute mawindo. Kuna vitu vingine lazima baba yako akutamkie mema kwenye maisha. Baba yako asipokutamkia mema ni hatari sana kwenye maisha unayoishi hapa duniani. Kama baba yako ana bifu na wewe, make sure unayamaliza mapema ndugu yangu. Tumia gharama yoyote kuhakikisha mnatengeneza. Usijisifu hata kumwaibisha baba yako, maana aibu ya baba yako sio utukufu wako. Utukufu wa mtu ndio utokao katika heshima ya baba yake. Na mama aliyefedheheka ni lawama la watoto wake. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake.
Ikiwa amepungukiwa na ufahamu, hata kama baba yako ni kichaa, umuie kwa upole. Ndivyo Biblia inavyotueleza. Umuie kwa upole, yaani hata kama baba yako hazimtoshi, huyo ni baba yako, ni kutoka katika viuno vyake wewe umekuja. Baraka zote za Mungu zinapitia kwa huyo. Ndio maana ukienda kwenye Efeso sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 4, Efeso anasema, enyi watoto watiini wazazi katika Bwana, maana hii ndiyo amri ya kwanza katika amri za Mungu yenye ahadi, umheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri. Ndiyo amri ya kwanza ya Mungu yenye ahadi, Efeso 6:1-4. Rafiki yangu, na mimi nakusisitiza, maadili haya tunayozungumza, watu wengi wamefeli kusikiliza wazazi. Vijana wa sasa wamefeli kusikiliza wazazi. Sasa nyie mliokuja hapa mpaka sasa hivi, na nyie ni watu wazuri sana. Mimi nakueleza kuna vijana sasa hivi, unisamehe, kwa tafiti yangu mimi, kati ya asilimia 60 na 70 ya vijana tayari hawasali, waliomaliza sekondari hawaendi kanisani. Kuanzia sekondari mpaka chuo, asilimia 60 na 70 ya vijana hawana mapenzi na Mungu. Kwa utafiti wangu nakueleza, wamechoka na wanajiamini, yani wanaona wana akili kuliko Mungu, wana akili kuliko wazazi. Maana Mungu ndiye aliyesema waheshimu baba na mama. Kama una heshima kwa baba na mama, it means una akili kuliko Mungu. Sasa mtu anayejiamini kuliko Mungu utamsaidiaje? Hata kama amekasirika, mshike mkono, muulize nitakusaidiaje. Wewe muulize tu nitakusaidiaje. Mtaitwa kukanyaga mafuta kesho tu. Mkifikiri kukanyaga mafuta yatawasaidia. Mtakanyaga sana. Waulize Moshi, walikanyaga mpaka yakawakanyaga. Walikufa vijana 20. Kati ya watu 20 waliokufa, 18 ni Wakatoliki na wengine walikutwa na rozari shingoni. Nakwambia niko hapa, mtakanyaga sana mafuta. Wewe muangalie, ukiona kope zinabonyea ujue ishakanyaga. Mbona muangaliani nyie wachawi? Mwangalie usoni, mwambie na wewe umo. Haya vijana, ikiwa amepungukiwa na ufahamu, umuie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe ni mzima sana. Maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa na kuthibitishwa. Vijana, wazazi Mungu amewapa heshima kubwa. Vijana, hujajileta wewe duniani, huwezi kuamua uwepo wako au kutokuwepo kwako. Wako watu ambao Mungu aliwatumia kama mawakala wa wewe kuwepo hapa duniani. Hao watu wana hatima ya maisha yako, unataka utaki. Kama Mungu angekuwa anakuhitaji kuliko unavyojihitaji wewe, maana kuna watu wanajihitaji kuliko Mungu anavyowahitaji, wanavyodhani wao. Unataka kuwa na familia bora kuliko ulionayo, mbona Mungu hakukutaka uzaliwe huko? Baba yako hajamwandikia Mungu barua na wewe hujamwandikia Mungu barua uzaliwe hapo. Mungu ndiye ametaka uwe hapo. Mheshimu Mungu kwa kuwaheshimu wazazi wako. Tumsifu Yesu Kristo. Naona hapo vijana mmekuwa wapole. Mwangalie jirani yako, mwambie mbona umekuwa mpole sana. Hapo Mkristo ushike moyo. Vijana, kati ya kitu ni tatizo kubwa chini ya jua leo, vijana wengi wamefeli kuwaheshimu wazazi. Ninakuhakikishia nikiwa hapa, ama hii Biblia ni utapeli na inasema uongo. Kama hii Biblia ni neno la Mungu na ni Mungu, kama hii Biblia ni mafundisho ya kimungu, ndugu yangu, usipowaheshimu baba yako na mama yako, hata kama utaenda kukaa ofisi kubwa, hutatosha kwenye hicho kiti, utapelea. Hutatosha kwenye hiyo ndoa, utapelea, hutatosha, hutatosha. Kuna mambo mengine nisiwaambie leo, Mungu akitupatia time tutaongea. Naweza nikakueleza vitu vizito na nikakupa na mifano na kuhakikishia.
Viongozi wengi wa serikali wanaofeli kwenye kuongoza serikali, kuna shida kwenye kuwaheshimu baba na mama, hawawezi kutoa ushauri. Watu wengi wanalalamika, kila mnachofanya hakifanikiwi. Angalia vizuri heshima yako kwa wazazi wako, jamii inayokuzunguka. Angalia vizuri uhusiano wako na jamii inayokuzunguka. Watu wanakuheshimu au wamekudharau